TV Updates. Na mtazamaji wa Meli TV, ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii leo Meli TV imetembelea katika meli ya New Victoria hapa kazi tu na kukutana na mhandisi Hildegridius Rweyemamu ambaye huyu anaongea kwa niaba ya kaimu mrakibu mkuu ama fundi mkuu wa kampuni. Sasa yapo maswali nimemuuliza hapa kuhusiana na hali ya miundombinu ndani ya meli hii.
Kwa majina ni Mhandisi Hildegrius Rweyemamu Joseph. Niko kwenye kitengo cha ufundi nikimwakilisha kaimu mrakibu mkuu wa ufundi wa taasisi yetu. Kimsingi meli hii inafanya safari zake kati ya Mwanza na bandari ya Bukoba. Mara kwa mara ikifika Mwanza huwa tunafanya ukaguzi katika eneo la kiufundi kuhakikisha miundombinu yote ya meli inafanya kazi kwa ufanisi. Kumbuka tunabeba abiria almost 1200 kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunategemea chombo chetu hakiwezi kukosa kasoro za hapa na pale, na ndio maana kila ikifika Mwanza huwa tunafanya ukaguzi huo. Sasa tunayo timu ya mabomba, tunayo timu ya welding, tunayo timu ya watu wa carpentry, tukifanya matengenezo ambayo mara kwa mara huwa tunayafanya. Tunao abiria ambao kila mtu anakuja na hulka yake. Kuna wengine wanakaa wanalala kwenye viti, wanavunja viti, wengine mlango atafanya anavyofanya, vyoo atadumbukiza kopo mle litaziba vyoo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi kinachofanyika hapa ni kitu ambacho tunakifanya mara kwa mara kuhakikisha meli yetu inafanya kazi kwa ufanisi na kuwa na mwendelezo wa huduma kwa raia wetu, abiria wetu kwa ujumla wake. Kila mara tunapokuta bomba limeziba, especially vyooni, utakuta ni kopo, utakuta ni taulo, utakuta ni nguo imechomoka mle.
Hakika elimu haina mwisho. Sasa nini wito wako juu ya haya, mhandisi?
Tuendelee tu kuwasihi wateja wetu waweze kutumia vyombo tulivyo ama vifaa vya kutupa taka tulivyoviweka ndani ya meli zetu. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa wateja wetu waweze kuelewa namna ya kuitunza miundombinu. Upande wa milango vile vile, ubamizaji wa milango, utakuta mlango umebamizwa, kitasa kimeng'oka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na shauri wateja waendelee kuwa na hulka ile ile ya utunzaji wa hizi rasilimali. Funga mlango, uache usibamize. Upepo ni mkali, hakikisha mlango umefungwa mara zote. Mara nyingi tutakuwa na upepo wakati tuna sail. Kwa hiyo utakuta milango mingi inajibamiza ikiwa imeachwa wazi inaning'inia tu. Kwa hiyo ni wasi wateja wetu, umefungua mlango usiwache wazi, ufunge ili tuweze kuitunza hii miundombinu ambayo tuko nayo.
Moja ya maeneo nimepita ni katika winch ile inayobeba mizigo na hata magari. Hapa vipi?
Tumeisitisha kwa muda, wakati huo tukiwa na timu ya wataalamu ikiendelea kuifanyia marekebisho. Kwa hiyo naweza kusema kwa ufupi, kwa sasa hivi haifanyi kazi, imepumzika ikiwa inaendelea kufanyiwa matengenezo na timu ya wataalamu. Lakini pia tulikuwa tunakusudia tufanye matengenezo ya jumla, okay, kwa maana ya major repair works. Na major repair works hizo huwa zinafanywa mara nyingi meli ikienda doki.
Naam, nakumbuka bila shaka limekaribia zoezi hilo kabisa kabisa. Sasa hebu tuandae kwa hili.
Umezungumza vizuri sana. Kila mwaka meli lazima ifanyiwe uchunguzi ama survey kwa lugha ya kigeni na wataalamu kutoka TASAC. Hivi karibuni tunategemea chombo chetu kitakwenda doki kufanyiwa zoezi hilo ambalo umelitaja kwa ufasaha kabisa, na wakati huo ndo tutapata nafasi sasa ya kufanya yale ambayo hayawezekani kufanya au kurekebisha wakati meli ikiwa ina sail kwenda Bukoba na kurudi Mwanza. Kwa hiyo niseme kwa ufupi tu, hivi karibuni meli yetu itakwenda doki, itafanyiwa marekebisho makubwa ambayo hayawezekani kufanyiwa ikiwa na sail, and then TASAC watakuja watatoa certificate yao na tutarudi katika operation za kawaida mpaka mwaka mwingine tena ujao inshallah.
Mimi sina ziada katika hili hii leo. Tumekuwa hapa katika meli hii kipenzi cha wanakanda ya Ziwa, New Victoria, hapa kazi tu. Jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni MSCL Meli TV Mwanza.